Tofauti ya wanawake wazuri na wanawake warembo. Ukiongelea tofauti iliyopo kati ya mwanamke huyu ni mrembo na ukamwona mwingine ukasema mwanamke huyu ni mzuri, tambua kuwa umeongelea mapambo mawili tofauti ambayo ni kosa sana kuyachanganya. Jambo lingine unalotakiwa kulifahamu ni hili kuwa wanawake wote duniani ni warembo na wachache ni wazuri. Hivyo tambua, warembo ni wengi na wazuri ni wachache. Kwa nini? Bila shaka hilo ndilo swali unalojiuliza kuwa mtangazaji ana maana gani kuweka utofauti kati ya mrembo na mzuri. Majibu yapo hivi. Cha kwanza, mwanamke ni mapambo, haswa kwetu sio wanaume. Na unapoongelea mapambo, kuna mapambo ya asili na mapambo ya kutengeneza. Nadhani kwa mbali utakuwa umeshaanza kunipatapata hivi, ila ngoja nikusogeze karibu zaidi, nikupiga adubini mpaka pale ninapopamaanisha. Yes, kama we ni mara yako ya kwanza, basi bonyeza neno subscribe. Tunakuomba sana, maana tunahitaji familia Funguka na Mimi TV izidi kukua, tuwe wengi. Tena usiolifahamu ni kwamba hatujatimiza hata watu 1000 pale YouTube. Sasa hii inatufanya tuwe nyuma sana kuandaa mada zetu, na hata mada zetu zinashindwa kuwafikia kwa haraka zaidi. Sawa, tuungane tena kwenye mada yetu hii, na imani utakuwa umenipata vyema sana. Mwanamke ameumbiwa asili yake ni kujiremba, kwa sababu yeye ni pambo, na hili pambo lionekane vyema na kuvutia machoni kwa mtazamaji, lazima lijipendezeshe vya kutosha. Ila kuna wanawake ambao wao ni pambo la asili, yani hawahitaji kujiremba sana kwa uasilia wao, wameumbwa kuwa kivutio kisichotakiwa kujiongeza ubunifu mwingi, chenyewe kinajitosheleza. Sawa basi, tuanze kumwelezea na kumfafanua huyu mwanamke mrembo, na hapa ukiwa makini ndipo utajua tofauti kati ya mwanamke huyu mrembo na mwanamke huyu ni mzuri. Ukisikia mwanamke mrembo, ina maana kuwa mwanamke huyo mvuto wake unategemea sana uzuri wa kutengenezwa, yani effect, ila ili aonekane vizuri na avutie, wale wa kutumia filter wale. Uzuri ambao unaweza kuondoa na kuubadilisha utakavyo, ili mradi tu avutie. Huyu mwanamke tunamuita mrembo. Yani mwanamke huyu mrembo huwezi amini endapo akiondoa ule uzuri wake, urembo wake pengine unaweza mkimbia, maana anabadilika kabisa na kuwa sio mrembo kama ulivyomwona akiwa amejipamba. Na uzuri wa kutengenezwa, urembo huu huja kwa kutumia mfano vipodozi, mawigi, kuweka nywele nzuri ili awe na uzuri wa nywele. Kuna wanaobadilisha sehemu zile zenye kubeba uzuri zaidi. Hapa naongelea wanaoongeza makalio, mashepu na hata matiti kuyatengeneza. Huu ndio urembo sasa. Utakuta anapamba nyusi, macho, pengine kucha na hata ngozi kuichubua ili aonekane mzuri, ila ni mrembo tu. Wazungu wajanja sana, wakaona wadada wengi wanahangaika kujiremba kwa kupakwa makeup kwanza, ndipo wakapigwe picha za kamera. Wakaona kwa nini wapate shida, ikabidi vichwa vikae chini na kutengeneza makeup za program zenye kukufanya uonekane mrembo. Endapo ukijipiga picha, hata kama una kasoro kiasi gani, utaonekana mzuri tu. Programu hizi zipo kwenye simu. Basi wanawake wengi sasa ukiwaomba wakutumie picha, watakutumia picha zilizoeditiwa na snap au filter. Kwa ujumla utakuwa umenielewa ni kwa nini hapo mwanzo nilikueleza kuwa wanawake wengi duniani ni warembo na wachache ni wazuri. Haya sasa, nadhani ulikuwa unangoja kwa hamu kutaka kujua huyo mwanamke mzuri yupoje yupoje yani. Sawa basi, mi niko hapa kukueleza tofauti za mapambo haya mawili, mwanamke mrembo na mwanamke mzuri. Na sasa naenda kumweleza mwanamke mzuri. Ukisikia mwanamke anasifiwa ni mzuri, basi tambua mwanamke huyo mvuto wake ni wa asili, hana manyongeza nyongeza, na sehemu nyingi za mwili wake si za kudownload.
Anavutia tu ukimtazama, sio sura, sio shepu, sio rangi ya ngozi wala nywele, vyote wanakuwa wamebarikiwa. Ila kwa sababu Mungu hakuumba kila binadamu mkamilifu, wanawake hawa wazuri duniani ni wachache sana. Utakuta wengi baadhi ya sehemu wanavutia na zingine ni za kawaida mno. Ila hapa ni tofauti na yule mwanamke mrembo. Ye mwanamke mrembo anakuwa anajidownload sehemu zake kwa kuhisi ana kasoro. Ila wanawake wazuri wao uzuri wao ni wa asili, hawana haja ya vipodozi wala kujiedit. Yaani ukiongelea sura tayari ni mzuri, anavutia, na hata rangi ya ngozi kama black basi ni ile African beauty, ngozi nyeusi, halafu mng'aro. Hii ngozi utaipata kwa Wanyakyusa, na kama ukitaka ile iliyokolea sana basi utaikuta kwa Wajaluo. Na wapo rangi za ngozi zao wao ni weupe, nyororo, hazina mabaka mabaka, ngozi safi, hawana haja ya kujiongeza. Ngozi hizi mara nyingi utakuta kwa mabinti wa Kimburu, wa rangi, Yes, na wengine wapo na uzuri wa kimaumbile, yani umbo namba 8, na akiwa wamebeba makontena misambwanda ya maana. Yes, wanawake wa aina hii mara nyingi utakuta pia Wanyakyusa, Wahehe, Wahaya. Uzuri wa sauti, uzuri wa macho, uzuri wa mwili mzima. Hapa ndo tunaongelea uzuri wa asili. Mungu kaumba, na kila alichokiumba aliumba kwa uzuri wake na mvuto wake, ila wanadamu wanafanya kujiongeza. Sauti hii ni ya mtangazaji wako Golden One the Smart Storyteller Mr. Dodi, ndivyo anavyotumia Instagram. Wewe ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Funguka na Mimi TV, basi nakuomba chukua hatua rahisi sana kubonyeza neno subscribe. Tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, TikTok Funguka na Mimi, Instagram Funguka na Mimi, tena utazipata kwa haraka sana. Huko Facebook sasa andika Funguka na Mimi Daily. Yes, bila shaka utakuwa umenipata vyema sana. Sawa kabisa. Huko YouTube ni Funguka na Mimi TV. Tukutane kwa mada inayofuata. Nikwambie sisi huaga tunalenga mada za mtaani, zile mada zenye kuangalia uhalisia wa maisha halisi ya mtaani, mambo gani yanayoendelea huko mtaani, basi tunakupa tunakuchania rili hapa Funguka na Mimi TV. Funguka na sisi.